Kwa maiki ya pasta. Sasa ameniambia niongoze maombi. Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina. Akakuja akanigonga. Mjinga sana mtoto wewe. Mjinga, unachukua maiki, unajua hii maiki inauzwa shilingi ngapi? Nilikuwa wasichana, nilikuwa na hasira. Kia nimekasirika. Kasema sitamsalimia wiki nzima. Hiyo kanisa na ikae huko. Oh, usione sasa inahubiri hapa. Usione hapa tunahubiri. Tumepitia hayo. Siku nyingine kaenda kwa crusade. Ananiambia nianze crusade saa 8. Ninaomba, ananiambia ni kuomba, hakuna kuimba, hakuna beat. Nikaeka beat kama hiyo eti naimba chini chini. Akakuja. Nani alikuambia uweke beat? Nilichapwa makofi. Let me tell you something, ladies and gentlemen. Kesho yako ni ya maana. Wanaokudharau watakuheshimu siku moja. Nataka wa jamani mlete akuja hubiri. Sitawatajia jina lake ni nani. Wacha tu nimlete tu siku moja hubiri hapa. Mwenye aliniambia nisitumie maiki yake. Ako na speaker ndogo 4 ndizo anataka kuhubiri nazo nje. Mimi Mungu alinibariki akanipea ile, akanipea hiyo kubwa na hii, na bado akanipea na hizi.
Amen.
Mtu asiwahi kukudharau. You never know your tomorrow. Hamjui kesho yenu nyinyi. Na kama hamjui kesho yenu, hata yeye haijui. Mtu asikudharau. Mke wangu wako hapa ni shahidi. Tulipewa speaker mbili. Mbili. Na pastor mwingine hii Mombasa. Hii Mombasa hii. Na baadaye wakaja wakazichukua. Wametupea tufanye crusade siku 3. Tukafanya siku 2, wakaona uwanja nimeujaza. Siku ya pili wakachukua speaker zao wakaenda nazo. Siku ya tatu watu wamejaa uwanjani wanangojea vyombo, hakuna vyombo. Nikamtumia mke wake message. Mimi sijuagi kuficha. Uliwahi jua kwa nini napenda Apostle Ng'ang'a? Unajua kwa nini nampenda? Ako open. Wewe hata ukichukia Ng'ang'a mimi nampenda na roho yangu, hii roho yangu hivi napendaga Ng'ang'a hivi. Babangu ni Mwiru lakini napenda Ng'ang'a na moyo wangu wote. Ng'ang'a hajui kupretend. Ng'ang'a anakwambia, "Hey, umenikosea? Ah, ndio hii. This is the truth." Hiyo ndio kitu inanifanyaga nampenda. Na siku nilienda kwake aliniambia, "Apostle Mwaluma, umekuja?" Nikajua kumbe ananijua. Hawa si usiwaone hivi. Wanakuja wanachunguliaga Facebook zetu, sema kuna jamaa kanakuja pale chini. Anatuonanga tu vile tunafanya. Nilimwambia huyu mama hivi, huyu Mungu mali amenitoa, hawezi ninyima speaker. Kamwambia huu mwezi nanunua speaker. Kama jokes, mwezi haukuisha, kanunua speaker ya kwanza. Nikarudi pale pale tulifanyanga crusade, nikajaza mji. Nikarudi mara ya pili, nikanunua speaker zingine mbili, ndio hizo. Nikaingia kwa uwanja. Tena mimi ili ujue sina uchungu na yeye, tukapeana jukwaa. Jukwaa yangu nikampea, nikamwambia fanyeni crusade wiki mwezi mzima. Nilimpea jukwaa akakaa nayo mwezi mzima. Wakaikatakata mahali, wakaharibu mahali. Naachaga vyuma vingine wakapoteza. But mimi sina shida. Me, I'm continuing the life. Life is kaa na roho yangu utabarikiwa sana. Narudia tena, kaa na roho yangu utabarikiwa sana. Mtu asiwahi kuringia na vitu. Hakuna kitu mtu anaweza kuringia naye. Hizi zote zinatoka kwa Mungu. Pia anakuambiaga nimeenda Amerika wiki moja, atakaa huko miezi 3. Atakuwa anahubiri mahali tofauti. Ndivyo mimi nafanyikaga hivi. Ndio mke wangu aruhusuji hata siku moja nikimwambia naenda, nataka kwenda siku 2 mahali, anasemaga twende pamoja. Anajua nikienda kurudi ni ngumu. Tuko na neema fulani na huwezi peana kitu huna. Bwana asifiwe sana. Huwa unapeana kile uko nacho, na huwezi tumikia mtu na ukose mafuta yake. Lazima utapata mafuta ya huyo mtu. Tumeoshea watu nguo, tumefulia watu nguo, tumepangusia watu viatu, tumetumikia wahubiri, tumebebea wahubiri mifuko. Only tupate huo upako. Ndio unauona leo tunahubiri. Unanisikiliza vizuri? Ukiniona nahubiri leo hapa, nikitembea na wewe siku moja, tutembee tu hata hiyo Nairobi tu, tutembee, utashtuka. Wale watu utakutana nao nikiwa na wewe, ukirudi hapa macho yako yatafunguka, utasema yule jamaa anaheshimu nani kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka hii huduma tuinue.
Ndio nataka nitengeneze watendakazi ili nikikuletea maaskofu, watu wazima, watu waliokomaa walikanyaga hapa, utajua ni watu aina gani unadili. Ninakuombea kuanzia leo, pokea kibali na neema katika jina la Yesu. Wale watu nitakuwa nawafundisha, nitakuwa nawapea maono ya hii huduma. Hakuna mtu anajua maono ya hii huduma ni gani. Sasa nikikaa na nyinyi nitaonyesha maono ya huduma ni hii na hii na hii na hii. Tupitie hii barabara tutavuka. Tutavuka tu katika jina la Yesu. Nawaambia tutavuka katika jina la Yesu. Wachungaji wangapi mmekaa na wao wake zao ni vituko? Angalia mke wangu anaombanga, hata nikimwacha na huduma naweza enda hata mbali. Anaomba, anatafuta Mungu. Imagine kwa hali yako naye na bado anaomba. Na bado anaongoza ibada, na bado anaomba. Mama, si hata mumshike tu mkono hivi mseme, wacha tushike mama yetu mkono tusonge naye. Wasichana mko hapa mjifunze kutoka kwake. Mwende mumuulize, mama uliolewaje? Ilikuwaje mpaka ukafika hapa? Mtapata wisdom kali sana. Hao vijana wako hapa wanatuuliza maswali. Unapata anakuja ananiuliza, wakati mwingine siko, wanaenda kwa mama pale. Sasa mama, ilikuwaje? Na ni vijana wadogo hao, msifikiri hao ni watu wakubwa. Ni vijana wadogo lakini wanatafuta kujua Mungu ni nani na anafanyanga aje kwa watu. Anainuaje watu kutoka chini mpaka kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kwamba kibali cha Mungu kilicho kwenye madhabahu haya kishuke kwako kikusaidie. Kishuke kwako kikusaidie. Unaweza inuka from nothing to something. Ambia mwenzako utainuka tu. Sasa huyu amekuja juzi na anaimba. Tena jana nikamkwaza. Nikamwambia uimbe vizuri. Tena bado anaimba. Mtu anauliza kwa nini ulimfanyia vile? Maana nilijua ndani yake ako na kitu inaitwaga hasira. Sasa nainyorosha taratibu. Mtu wa hasira anaendanga akigusu ile kitu kama iko ama imeenda. Sasa ingekuwa ni mimi jana asingerudi. Bwana nanyoroshanga watu tu taratibu. Usijali, mimi nikishakuona na dili na wewe ni kunyorosha ukue. Huyu ataenda mbali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na wewe si utaenda mbali katika jina la Yesu. Na wengine wanaokuja wataenda mbali katika jina la Yesu. Na wale wako pia wataenda mbali katika jina la Yesu. Sasa usikuje leo alafu utakuja mwaka ujao, utapata watu walishaenda, waliendaga mbali sana. Au utatupata mali tu. Bwana asifiwe sana. Hapa tutapajaza. Si juzi ndio nimenunua hivi viti, nikaongeza viti. Na naona zimejaa tena. Inabidi tununue zingine sasa. Tumenunua tu juzi na zimejaa, inabidi tutafute zingine tuweke. Na zitajaa, inabidi mtafute uwanja mjenge. Na tutajenga katika jina la Yesu. Mwaka huu ni wetu. Tunaenda, tunasonga, hatutasimama. Na mimi kuna kitu nakasikia sikia. Mwambie mwenzako hiyo ndio kazi unafanya. Si wewe tu unaangukaga kila siku. No, kuna mtu anafaa ahudumiwe in the name of Jesus. Kabla nihubiri, mimi nahubiri dakika 15, hata msijali. Na mapepo lazima nitatoa, yaani hiyo ni by order, hiyo haiwezi shindikana. Kuna mtu ako hapa anasema, Pastor, nilipokuja kwa hii kanisa ama hii wiki kuna muujiza nimepata, niko na ushuhuda natamani nishuhudie. Simama tukupe nafasi.